Bwana. Kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
Oh, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord.
There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Oh, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona, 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 Oh, nitamchezea Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Oh, nitamchezea Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona, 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 Oh, nitamrukia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona. Nitamrukia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Oh, nitamrukia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamrukia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona, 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 ameniona. Oh, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona, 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 ameniona.
Ameniona.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tuweze kusimama tuanze ibada yetu. Wimbo wetu wa kwanza ibada ya siku ya leo ni wimbo 100. Sorry, wimbo ya kwanza. Nambari ya kwanza. Number 1. Baba, Mwana, Roho, Mungu mwenye enzi, kila tukiamka tunakuabudu. Baba, Mwana, Roho, Mungu wa mapenzi, ewe Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwenye ibada katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu. Tunafanya upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Wewe ndiye asili ya uhai, wa mwanga wako twaona mwanga. Nafsi yangu yatamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu. Moyo na mwili wangu wote wamshangilia Mungu aliye hai. E Mungu, wewe hu Mungu wangu, nami nitakutafuta kwa moyo. Roho yangu inakutamani kama mtu mwenye kiu. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Baba uishie milele, zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao wakalia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu e Bwana, tusamehe makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu kwa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Basi tupokee hakikisho la msamaha wa dhambi zetu. Mwenyezi Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuidia toba wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote, mwenye kutuita Bwana Mungu wetu. Shirikiane wote katika article number 8, wimbo wa furaha. Nitapita milango ya hekalu lake kwa shukrani, naingia vinywani mwake kwa kusifu. Nitasema hii ndiyo siku Bwana aliyoifanya. Nitafurahi kwa kuwa amenipa furaha.
Tuendelee na wimbo wa ushindi. Njooni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele yake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njooni tusujudu na kumwabudu. Tupigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu, maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake anaowachunga. Laiti leo tungesikiliza sauti yake, na yuaja kuhukumu dunia. Sio wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani. Wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele ndivyo.
Tuendelee kusimama kwa ajili ya Zaburi.
Zaburi yetu ya siku ya leo ni Zaburi 146. Zaburi 146. Zaburi 146. Nikisoma mstari wa kwanza, nasoma mstari wa pili. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Haleluya, e nafsi yangu umsifu Bwana.
Nitamsifu Bwana muda ninayoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai.
Msiwatumainie watu, msiwatumainie wakuu, wala binadamu ambaye hana wokovu kwake.
Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea.
Eli ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake.
Aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo, huishika kweli milele.
Huwafanyia hukumu walioonewa, wapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa.
Bwana huwafumbua macho waliopofuka, Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wenye haki.
Bwana huwafadhili wageni, wategemea yatima, wategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki huipotosha.
Bwana atamiliki milele, Mungu wako ee Sayuni, kizazi hata kizazi. Haleluya.
Utukufu.
Na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ndivyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi neno letu linapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 17 kuanzia mstari ule wa 17 hadi mwisho. Ikawa baada ya hayo, mwana wake yule mwanamke bibi wa nyumba ile akaugua ugonjwa wake ukazidi, hata akawa hana pumzi tena. Akamwambia Eliya, nina nini nawe, ee mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe ukamuue mwanangu? Akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake. Akamwomba Bwana akanena, "Ee Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu naye kaa kwake hata kumfisha mwanawe?" Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana akanena, "Ee Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena." Bwana akasikia sauti ya Eliya, na roho ya mtoto ikarudia, akafufuka. Eliya akamtwaa mtoto akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Eliya akanena, "Tazama, mwanao yu hai." Mwanamke akamwambia Eliya, "Sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu, na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli." Hilo ndilo neno la Bwana.
Somo la pili ni kitabu kile cha Luka. Somo la pili ni Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, sura ile ya 7 kuanzia aya ile ya 11 na kuendelea. Somo la pili, Luka Mtakatifu sura ile ya 7 kuanzia aya ya 11. Biblia inasema hivi: baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa njiani wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaliguza jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wakati huu ni wakati wa presentation zetu kwa groups, tukianza na watoto wa Sunday school. Watoto wa Sunday school, karibuni.